Habari tena na karibu tena katika channel hii ya GSM Fix Tek. Kama nilivyoahidi katika video iliyopita kwamba leo tutakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kutumia developer option ya kuweza simu yako kuwa na kasi zaidi, kuwa na uwezo zaidi wa kufanya vitu vyako bila kukwama. So leo katika video hii nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuwezesha simu yako kuwa na kasi zaidi, kuwa na uwezo zaidi. So kama ilivyokuwa ada, baada ya kuwasha developer option, video jinsi ya kuwasha ipo hapo juu hapo, utaiona hapo juu. Okay. Kama ilivyokuwa ada, unaenda kwenye setting, kisha unaenda kwenye system. Baada ya system utaona developer option hapo tena, baada kwa sababu tulikuwa tumeshaiwasha, so ni wewe utaingia tu kwenye developer option hapo. So kama unavyoona hapa kuna option nyingi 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 sana, lakini sisi tutachukua zile option za muhimu ambazo ziko tatu ama nne hivi ambazo ni za muhimu. Okay, kuwa na mimi, tazama video kwa umakini, usiruke sehemu yoyote ili usipitwe na jambo lolote katika video hii. So okay, sehemu ambayo ni ya muhimu zaidi, okay, ni sehemu hii hapa. Ikiwa on hapa, it means simu yako itakuwa inaji-update bila wewe kuiruhusu. So kwa kuzuia isiwe inaji-update yenyewe automatic, unaizima kama ifuatavyo. Pia kuna sehemu hii hapa. Hii ni sehemu special kwa wale ambao wanapenda kurusha movie kwenye library, au kama unataka kurusha picha zako kwenye kompyuta, labda video, labda mtu kurushia document unataka sasa uzamishie kwenye simu. So hii hapa sehemu ndio itakusaidia. Kwa mfano nachukua USB yangu sasa hivi hapo naichomeka. Unaona, kwa kawaida unakuwa lazima ushushe chini hapo, kisha ubonyeze hivi ili isome kwenye kompyuta ndio urushe nyimbo. Lakini sehemu hii hapa sasa ambayo ni hapa default USB configuration, hii itakusaidia wewe, inakuwa tu inafunguka automatic. So kwa kufanya hivyo utaenda hapa kwenye file transfer, hapo unakuwa umeruhusu automatic, yani unachomeka tu hapo, ukichomeka tu hivi automatic tu kule kwenye kompyuta inajionyesha bila kushusha kibaa hapo chini hapo na connect kama hivyo. Okay, sasa tunaenda katika sehemu ambayo itakuwezesha simu yako kuwa na kasi na kuwa na uwezo. Sehemu ziko mbili. So baada ya hapo utashuka tena chini, utashuka chini, unashuka chini. Kuna sehemu imekuandikia force GPU rendering. So hii sehemu utairuhusu iwe on, iruhusu iwe on ili wewe ambaye unapenda kuedit picha, kuedit video isiwe na scratch scratch, isiwe na kwama kwama. Ehe, hii sehemu ni special kwa ajili yako wewe unayependa kuedit video na picha. Okay, hii sehemu ni special sana kwa ajili yako wewe. So hapo unakuwa tayari umeruhusu simu kuwa na uwezo huo. Sehemu nyingine ambayo inafuata na ambayo ni ya mwisho na ni ya muhimu, simu yako kuwa na kasi. Simu yako iwe na kasi, sio na kwama kwama. Kuna muda ukuta simu ina stuck tu hivi. Ehe, sehemu hiyo hapo ni hii hapa, yani force mara 4 MSAA. Hapo unakuwa umeruhusu simu yako kuwa na kasi zaidi kwenye swala la internet, ambapo unapenda una kabla mimi kwenda kwenye TikTok, sio Instagram, Facebook na vitu vingine labda WhatsApp. Hapo unakuwa umeruhusu kuwa na kasi, simu inakuwa iko mikwami, wewe ni kuteleza tu. So hizo ni ndio sehemu muhimu muhimu sana baada ya za kuzifanya baada ya kuwasha developer option. Jinsi ya kuwasha ni sehemu ya hapo juu utaona jinsi ya kuwasha hii developer option. So niseme tu asante sana kwa wewe uliotazama video hii.
Usisahau tu kusubscribe, comment na kushare. Kuna mengi mazuri yanakuja mbeleni hapo. Niseme tu asante sana kwa wewe mtazamaji wa video hii. Napenda tu kusema tu tuonane katika video ambazo zitakazofuata. Asante sana na kwaheri.